Makofi mengi na vigelegele. Brass band. Naam. Jiwe hili linaonyesha kwamba majengo mapya ya wakazi 644 wa Magomeni Kota, Dar es Salaam yamefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 23 Machi mwaka 2022. Asante. Mtendaji mkuu, endelea.
Mheshimiwa Rais, tuliona ni vema kama ambavyo nchi zingine wanafanya. Hapa mbele ni bustani kubwa ambayo kuna parking, lakini hapa katikati ni maeneo ambayo watu wanaweza wakakaa na kupumzika. Kwa hiyo tulifikiri na tukaona ni vema kwamba wakati unazindua hii tuweze kuweka sanamu ambayo itakuwa pia ni ukumbusho wa kitendo hiki ambacho ni kikubwa. Naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu sanamu hii. Maudhui ya sanamu hii ni ndege ambao wanaruka kwa pamoja, na ndege hawa ni 60, na nia ilikuwa ni kuonesha kwamba katika kipindi cha miaka 60 Tanzania kama nchi kumekuwa na maendeleo kutoka katika hali ya chini tunapanda kwenda juu, na hii ni kuonesha nia ya serikali katika kuwapa makazi bora wananchi wake, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ulivyoona awali hali ilikuwa ni dhaifu, lakini sasa hivi tuna magorofa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sanamu ambayo ilikuwa inaendana na. Shukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Mtendaji mkuu wa TBA amemaliza kutoa maelezo kuhusiana na mnara huu mdogo ambao upo hapa. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja katika eneo ambapo ndipo pana utepe. Utepe huu kwa heshima na taadhima tutamuomba Mheshimiwa Rais aweze kukata, ikiwa ndiyo kiashiria cha uzinduzi rasmi wa nyumba hizi, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atakabidhi funguo kwa wawakilishi wawili wa wakazi wa eneo hili la Magomeni Kota. Na Mheshimiwa Rais tayari ameshasogea, ameshashika mkasi, mwenyekiti wa kamati ya Bunge, katibu wa itikadi na uenezi na Profesa Makame Mbarawa, lakini Dr. Angelina Mabula pia anasogea. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam nimemuona. Mheshimiwa Rais, haya tuanze sasa. 3, 2, 1, makofi na vigelegele huko mliko. Mheshimiwa Rais.